Mrs Chui Fahima almaarufu kama FAHYVANNY, mzazi mwenzie na Rayvanny, amesema anatamani kupunguza tumbo. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameposti video zake za zamani huku akisema kwamba amejaribu kufanya diet ili apungue lakini imeshindikana, na kwani kila akifanya diet basi akisikia harufu ya chips yai za kwa Mpemba tu na diet inakuwa imeishia hapo. Sasa akajaribu kuomba ushauri kwa mashabiki zake na kuuliza ni dawa gani ya kupungua. Wanazengo sasa kwenye upande wa comments kila mtu akawa na shauri lake. Kwanza akakomenti Esma Platnumz na kusema kakate utumbo kama wenzio uje utuongopee hapa. Kakate utumbo kama wenzako uje utuongopee hapa. Wenzake wakina nani? Ndo hao wakina Wema, wakina Aunty Ezekiel, wakina Muna Love na wengine wengi ambao wanafanya surgery za kupunguza tumbo kwa kukata utumbo. Lakini mwingine akasema hapa Rayvanny alinunua kafriji chenye mtetemo. Lakini kuna mwingine akasema kopa milioni 10 benki alafu nenda ukabeti. Dakika 2 ni nyingi, utakuwa ushapungua kilo 10. Mwingine akasema kwamba nenda jela, afuku anacheka. Mwingine akasema kwani huna namba za Wema Sepetu? Lakini shortcut ya kupungua ni stress tu. Hakikisha unapitia stress moja kwa mara tatu kila siku. Wengine wakasema kwamba dawa ya uhakika ni kupungua ndani ya mwezi mmoja, ipo Dubai tu. Wengine wote matapeli. Lakini mwingine anasema kwamba funga mwezi, you will thank me later. Yani afunge kama Ramadhani hivi. Ndani ya mwezi mzima atapungua. Mwingine anasema anza kubeti dada yangu, utapungua chapu mno. So hizi ni baadhi ya comments ambazo watu mbalimbali wamecomment kwenye post hiyo, na utaona hapo hiyo video ambayo inapita hapo kila mara, anataka kuwa na tumbo kama hilo, na isitoshe tunafahamu Faima ni mama na mtoto, kwa hiyo unajua tena mtu ukishajifungua tumbo linakuwa linaongezeka ukubwa. So all in all, fanya mazoezi au fanya diet, lakini sio kukata utumbo, kwa sababu utaona matokeo tu ya hapo mazuri, lakini baadaye umri ukishaendaenda huko itakuletea shida.